Mahakama Kuu yatupilia mbali pingamizi la Freeman Mbowe. Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imetupilia mbali pingamizi la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake. Mbowe na wenzake walikuwa wakipinga hati ya mashtaka inayowakabili wakidai na kasoro za kisheria, hivyo kuomba mahakama itupilie mbali kesi hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imetupilia mbali pingamizi la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, Mbagala, mahabusu wadaiwa kumpiga askari kisha kutoroka selo. Mahabusu waliokuwa wanashikiliwa kwenye kituo cha polisi cha Maturubai wametoroka baada ya kumpiga polisi kisha kuvunja lango na chumba la mahabusu kutokomea kusikojulikana. Kamanda Shila amekiri kutokea tukio hilo na kusema waliotoroka ni mahabusu wenye makosa madogo madogo walikamatwa kwenye doria iliyofanywa na jeshi la polisi si kwenye kesi mbalimbali. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mahabusu waliokuwa wanashikiliwa kwenye kituo cha polisi cha Maturubai wametoroka baada ya kumpiga polisi kisha kuvunja lango la chumba cha mahabusu na kutokomea kusikojulikana. Na tukibaki jijini Dar es Salaam, wanaotengeneza barabara ya mwendokasi wagoma kufanya kazi. Polisi wamelazimika kutumia mabomu kuwatawanya wafanyakazi zaidi ya 1000 wa kampuni ya Shinodo wanaotengeneza barabara mwendokasi ambao walifanya mgomo Septemba 5 mwaka 2021. Wafanyakazi hao wanajenga barabara mwendokasi kutoka Kariakoo hadi Mbagala wakidai malimbikizo ya mishahara, chakula, usafiri na makazi ambapo hawajalipwa kwa miaka miwili sasa. Imeelezwa watu 6 walionekana vinara wa mgomo huo wamekamatwa na polisi na kuwekwa rumande. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Polisi wamelazimika kutumia mabomu kuwatawanya wafanyakazi zaidi ya 1000 wa kampuni ya Sinodo wanaotengeneza barabara mwendokasi ambao walifanya mgomo Septemba 5 mwaka 2021. Naye Augustino Lyatonga Mrema, viongozi wa dini elimisheni waumini kuhusu umuhimu wa chanjo ya COVID-19. Augustino Mrema ametoa wito wa viongozi wa dini kuendelea kuelimisha waumini kuhusu umuhimu wa kupata chanjo ya COVID-19. Mrema aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa chama cha TLP amesema korona ipo, watu wachukue tahadhari. Ameshauri wananchi kuepuka propaganda zinazotolewa na baadhi ya watu wanaopinga chanjo ya korona wakati serikali imeleta ili kusaidia kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Augustino Lyatonga Mrema ametoa wito kwa viongozi wa dini kuendelea kuelimisha waumini kuhusu umuhimu wa kupata chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka mkoani Shinyanga, achinjwa kutokana na deni la shilingi 400,000. Gongo Charles mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Majengo Sokola ameuawa kwa kuchinjwa na watu wanaodaiwa kumdai shilingi 400,000. Baba wa marehemu Charles Kisholasa amesema usiku wa Agosti 4 walikuja watu wawili wakimdai mwanae fedha hizo, ila marehemu hakuwa na kiasi chochote cha kuwapa. Wakiwa ndani wakiwasikiliza kelele ya kuomba msaada, walipotoka nje walikuta Gongo akiwa ameshafariki kwa kuchinjwa na kucharanjwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake. Ni taarifa kutoka mjini Shinyanga. Gongo Charles mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Majengo Sokola ameuawa kwa kuchinjwa na watu wanaodaiwa kumdai shilingi 400,000. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, serikali yatoa shilingi bilioni 212.95 kwa malipo ya awali ya ndege. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema serikali imelipa malipo ya awali ya shilingi bilioni 212.95 kwa ajili ya ndege 5 katika mradi wa kufufua shirika la ndege Tanzania. Pia serikali imetoa shilingi bilioni 50 kwa mradi wa reli na shilingi bilioni 50 kwa mradi wa kufua umeme bwawa la umeme Julius Kambarage Nyerere. Ametoa kauli hiyo Septemba 6 mwaka 2021 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari na kujibu maswali ya wananchi jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema serikali imelipa malipo ya awali ya shilingi bilioni 212 kwa ajili ya kununua ndege 5 katika mradi wa kufufua shirika la ndege Tanzania. Na Profesa Mkenda, tuiamini serikali tuchome chanjo ya COVID-19. Mbunge wa Rombo Profesa Adolf Mkenda ametoa wito kwa wananchi kuiamini serikali na kuchoma chanjo ili kupunguza vifo vinavyotokana na virusi vya COVID-19.
Mkenda amesema kutokana na mwingiliano mkubwa wa vifo vinavyotokana na COVID-19 ni wingi wilayani Rombo. Mkuu wa wilaya ya Rombo Kanali Hamisi Maigo amesema mwitikio wa kupata chanjo ni mdogo, ambapo hadi sasa waliopata chanjo wilayani Rombo ni takriban watu 2000 tu. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mbunge wa Rombo Profesa Adolf Mkenda ametoa wito kwa wananchi kuiamini serikali kuchoma chanjo ya COVID ili kupunguza vifo vinavyotokana na virusi vya COVID-19. Na taarifa kutoka Manyara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan amesema madini ya Tanzanite yanapouzwa ovyo ovyo yanashuka thamani yake, akisema yanatakiwa kuuzwa kwa mpangilio maalum. Ameeleza hayo leo akizungumza na wananchi Manyara, wakiongeza endapo yatauzwa kwa mpangilio kuachiwa kidogo kidogo, dunia thamani yake itapanda. Kuhusu changamoto vituo vya afya na madarasa wilayani Simanjiro, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali inakusanya fedha na ujenzi utafanyika hivi karibuni. Ni taarifa kutoka mkoani Manyara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema madini ya Tanzania yanapouzwa ovyo ovyo yanashuka thamani yake, akisema yanatakiwa kuuzwa kwa mpangilio maalum. Na taarifa kutoka New Zealand, Waziri Mkuu Jacinda Ardern ametoa wito kwa bunge la nchi hiyo kupitisha sheria itakayofanya kupanga mashambulizi ya kigaidi kuwa ni kosa. Hatua hiyo inakuja baada ya mtu mmoja raia wa Sri Lanka kushambuliwa kwa kisu watu 7 kabla ya kuuawa na polisi kwa risasi Septemba 3 mwaka 2021. Waziri mkuu amesema watu watatu kati ya walioshambulia wana hali mbaya. Awali ameendesha mashtaka walijaribu kumshtaki mtu huyo ambaye amekuwa akifuatilia polisi tangu mwaka 2016 kutokana na maudhui yake mitandao, lakini jaji wa mahakama kuu amesema kuandaa shambulio alikuwa ni kosa. Ni taarifa kutoka New Zealand. Waziri Mkuu Jacinda Ardern ametoa wito kwa bunge la nchi hiyo kupitisha sheria itakayofanya kupanga mashambulizi ya kigaidi kuwa ni kosa. Na taarifa kutoka Afghanistan, Taliban yavunja maandamano wa wanawake kudai haki. Maafisa wa Taliban wamevunja maandamano ya wanawake kadhaa huko Kabul, ikielezwa wanawake hao walikuwa wanadai haki ya kufanya kazi na kujumuishwa serikalini. Kundi hilo limesema mabomu ya machozi yalitumika kuwasambaratisha kwa wakati wakijaribu kutembea kwenda ikulu kwa rais. Huu ni mwendelezo wa maandamano kadhaa ya wanawake Kabul. Elaiti wengi wanahofu hali itarejea kama ilivyokuwa kati ya 1996 na mwaka 2001 ambapo Taliban walishika madaraka. Ni taarifa kutoka Afghanistan. Maafisa wa Talibani wamevunja maandamano ya wanawake kadhaa huko Kabul, ikielezwa wanawake hao walikuwa wanadai haki ya kufanya kazi na kujumuishwa serikalini. Na katika michezo na burudani, mchezaji wa zamani wa Manchester United Wayne Rooney akutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu. Mchezaji wa zamani wa Manchester United Wayne Rooney katika mwendelezo wake wa kuinua soka duniani akiwa katika nchi ya Tanzania ameongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ili kuanzisha akademi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa ufuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.